Katika kumpatia Mwislamu haki yake ni kwamba ukikutana naye msalimie, na akikutangulia kwa salamu mpokee salamu zake. Ayuhal mu'min, ni sunna kusalimia mtu, lakini pindi wewe unaposalimiwa ni lazima ujibu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza tutangulize kwa salamu na tuwasalimie tunaowajua na tusiowajua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande mwingine atulazimisha, ikiwa wewe umesalimiwa, pokea salamu, usianze kujiuliza maswali, yataka nini, kwani yanijua, ameniona wapi? Haya hayamo katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, pindi mtakapopewa salamu, basi jibu salamu vile vile ulipopewa salamu, au kuwa bora zaidi. Mathalan, mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala akwambia mwanzo mpatie salamu bora zaidi. Huwezi kuipokea ukampa salamu bora zaidi, basi mpatie vile vile alivyokusalimia. Mathalan, mtu amekwambia assalamu alaikum, na wewe waambiwa ahsana minha, mwambia wa alaikumus salam wa rahmatullah, umekuwa ni bora zaidi. Huwezi kusema hivyo, mwambie tu wa alaikumus salam vile vile, au fanya bora zaidi uongeze. Ukiwa ni mwenye kuambiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe utaleta bora zaidi, utamwambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh. Hiyo ndo bora zaidi. Huwezi, basi jibu vile vile ulipopewa. Na hapa nitoe tambihi ya kwamba na mujue kutoa salamu ni sunna, lakini kujibu na kuipokea salamu ni wajib. Na pindi unapokataa kupokea salamu, basi ujue ya kwamba wapata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.